Inawezekana umeisikia ama hujaisikia popote. Njioni kujuze kwa mara ya kwanza kupitia Relisha Online TV. Mimi ni Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP. Karibu sana. Leo ni Jumatatu nyingine of course, ambapo tunajuzana vitu vingine tena ambavyo vimejiri kwa siku nyingine tena njema. Nazungumzia 28 siku ya Jumatatu tulivu kabisa, wanaitaga Blue Monday wengine. Sasa taarifa kutokea pale Msimbazi, watoto wa Kariakoo, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Inadaiwa kwamba ni baada ya kipigo ama kufungwa mfululizo baadhi ya mechi ambazo zinahitaji ushindi, huku wakiakosa baadhi ya makombe ikiwemo Mapinduzi pamoja na SportPesa. Lakini pia sababu nyingine ikihusishwa na TFF ndani yake, kuna jambo linaendelea kuhusiana na uongozi wa Simba. Sasa Simba Sports Club Limited leo imemtangaza Patrick Rweyemamu kuwa meneja mpya wa timu hiyo inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu bara. Rweyemamu aliyewahi kuwa meneja wa timu hiyo amepewa umeneja huo wa kumrithi Richard Robert aliyesimamishwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kile kilichoelezwa kuwa anawazuia wachezaji wa Simba kuingia kwenye kambi ya Taifa Stars. Sasa mmoja kati ya vitu ambavyo vimeshtua pia masuala ya kisoka hapa nchini ni kuhusiana na hili la mwenyekiti wa Simba Richard Robert, ambaye yeye anaonekana ni miongoni mwa watu ambao anawazuia wachezaji pale tu ambako timu ya taifa inataka kuwa kambini na wachezaji, amekuwa akiwazuia kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Sasa wanahoji ni kwa nini anafanya hivyo. Baada ya kujua kikubwa ambacho alikuwa akijibu bwana Richard ni kuhusiana na timu ama wachezaji wa timu ya Simba wanalipwa na Simba. Kwa hiyo masuala ya taifa wakati mwingine si mbele sana, kutokana na hicho ambacho alikizungumza mtu mzima Richard Robert aliyekuwa mwenyekiti ambaye sasa amekaimiwa na Rweyemamu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, Rweyemamu mara baada ya kutangazwa ameanza rasmi kazi kwenye klabu hiyo ya Simba siku hii ya leo. Leo ambako ameweza kutangazwa, ameanza majukumu yake rasmi na huku akifanya baadhi ya majukumu ambayo yako wazi. Rweyemamu ndiye meneja wetu mpya ambaye tayari ametangazwa rasmi na viongozi leo na ameanza harakati za kazi masuala ya timu kwa siku hii ya leo, amesema mtoa taarifa hii wa taarifa hii kutoka pale Simba. Lakini pia alipotafutwa bwana Rweyemamu kuzungumzia swala hilo kuhusiana na kile ambacho kimetangazwa kwamba tayari ni kweli umetangazwa kuwa meneja wa timu ya Simba Sports Club kwa siku hii ya leo na ni kweli umeshaanza majukumu yako. Aliulizwa kuhusiana na hilo mtu mzima Rweyemamu, na amejibu kwamba ni kweli kabisa, mimi ndiye meneja mpya na tayari nimeanza kazi siku hii ya leo. Kwa hiyo hongera kwa Rweyemamu, lakini pia tuseme pole kwa Richard Robert ambaye yeye anashutumiwa na TFF, lakini pia akiwa anashutumiwa kwa kosa ambalo linadaiwa ni la kuwagomesha wachezaji kuelekea katika kikosi ama kambi ya timu ya taifa Taifa Stars katika kwenda kufanya mazoezi kuwa na timu pamoja kwa ajili ya kujiandaa na AFCON, lakini wakati mwingine kuweka saikolojia vizuri, amekuwa akiwazuia bila sababu za msingi hasa ambazo zimekuwa zikifahamika. Sasa unaweza ukaacha maoni yako kupitia Relisha Online TV comment, sema chochote kuhusiana na taarifa hii, lakini pia hakikisha na subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo tu kuna kengele itakuwa pembeni yake, utaibonyeza. Baada ya hapo utakuwa unapata notification kwa taarifa zingine mbalimbali na kuwa haikupi tabu kuweza kuzipata. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Check na mimi Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu nakuaga fresh. Nikwambie another Monday ya ku make money, au sio bana eh? We live, we love.